Marekani, watu wanazungumziaje hasa kuhusu PDIDDY?
Kwanza ngoja niwaambie moja kitu ambacho mnatakiwa mjue kwa sisi ambao tumefanikiwa kwenda Marekani. Marekani ni mji ambao ni nchi ambayo hata wewe Mtanzania wote anakwenda kuishi. Tulikuwa tunadanganyana danganyana zamani huku kuhusu Marekani unatishwa, lakini Marekani ni mji hata wewe unaweza kwenda kuishi. Kikubwa upate kazi ya halali. Kule kazi za kuna kona hamna. Kwa hiyo hata wewe unaweza kuja kuishi. Ukiona mtu amemfuata PDIDDY ni tamaa ya vitu vizuri. Ni tamaa ya vitu vizuri. Lakini mimi mwenyewe nimenunua kieneo Marekani, nataka nijenge. Nyumba zao sio kama za huku za matofali. Ni mambao tu yale. Chini unaweka zege, juu mambao. Nimenunua eneo langu dola 12,000 eneo, nimelipa dola 6,000, nyingine nalipa. Mwanzo nilivyoambiwa AY kanunua nyumba Marekani, tulikuwa tunaogopa. Kumbe unaweza kununua nyumba, unategemea umenunua wapi?
Wewe umenunua sehemu gani?
Springfield.
Okay.
Sikununua New York, New York City.
Mwijaku, kabla hujaendelea samani, lakini kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba wasanii wote waliowasaidia PDIDDY zilikuwa ni tamaa zao, na hapo hapo na kuna baadhi ya wasanii ambao hapa Tanzania wanadai kwamba waliwahi kwenda kwa PDIDDY na wenyewe zilikuwa ni tamaa zao.
Na nikwambie kwa historia, mimi nimeenda Marekani. Hakuna mtu aliyoingia kwa PDIDDY akaambiwa apande juu akatae. Lazima watu wajitetee, waseme sikupanda, sikupanda. Lakini kwa mimi nilokuwa Marekani na nimeuliza, nimekutana na watu ambao walioishi naye. Nilienda New York City, Times Square, mliniona nyuma pale kuna apartment, kuna hoteli yake. Ukiuliza kila mtu anakuambia PDIDDY ukiingia kwenye gate, kama hivi nimeingia hapa Crown kwenye gate, utoki salama. Labda uwe mgonjwa wa kupima. Lakini vivi tuna huwa tukitoka tunaweza tukajidanganya bwana hamna.
Mgonjwa wa nini?
Hasa kama ukiwa na maradhi yule anajichunga sana. Labda ukiwa na maradhi kweli, lakini vivi PDIDDY ukiingia katika jumba lake hutoki. Watu watadanganya, watu tuliambiwa tupande juu, hatukupanda juu, hakuna.
Hawatoke kufanyaje?
Yaani lazima upande juu, mafuta ya kuhusu.
Kuja nini?
Lakini walikuwa na Swizz Beatz, wanasema Swizz Beatz.
Wanadanganya huyo Swizz Beatz mwenyewe ukimfuatilia historia yake tayari zamani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Msiba.
Hey,
DC ujue unaongelea brandi za watu.
nakwambiaje? Mimi wewe umeniuliza Swizz Beatz. Unasema kuwa aliingia kwenye nyumba yake. Ndio maana nakwambiaje, ukiingia kwa PDIDDY. Nisikize vizuri, ukiingia kwa PDIDDY mlango hivi umeingia kwa PDIDDY. Hutoki salama. Sio yeye tu Swizz Beatz. Watu wengi wameingia kwa PDIDDY. Sijui unaelewa. Ukiingia ni kujidanganya nje, utadanganya tu bwana sifanya nini. Pona yako salama, usiende kwake. Hiyo ndio pona yake salama.
Wewe Mwijaku una vithibitisho gani unaongea hivyo?
Na mimi nilikuwa Marekani, basi nyinyi mlikuwa Marekani.
Ah, wewe una vithibitisho gani kwamba
Nimewauliza watu wa mtaani.
eh?
Nimeuliza watu wa mtaani
Sasa watu wa mtaani si
Sasa watu wa mtaani wanaenda
wanaoishi naye wanakuambia mtu akiingia tunasikia miguno.
wanasema. Ah, DC.
Jamani, basi nyinyi basi mlienda Marekani.
Sasa lile ni kama kijiji jumba lake, unasikiaje ni?
Nasemaje? Basi wewe ulienda Marekani. Maana mnataka kubishana mtu, mimi nilikuwa Marekani.
Kwa hiyo unajaribu kusema nini DC?
Hakuna aloenda Marekani akaingia kwa PDIDDY akapona salama.
Mic iko.
Vilivyobaki ni sisi kujitetea duniani huku basi. Na ndio maana mimi nilikataa shobo.
Lakini
Mimi nina njaa, napenda hela, lakini nikakataa shobo baada ya kuambiwa sifa zake. Ndio maana mimi nilienda Washington DC, New York City nilikaa siku hizi nisije nikaingia na eka eka. Mshapata? Nikatoka hapo nikaenda zangu Washington, nikaenda Springfield, nikaenda New Jersey. Basi. Kwa nini jiulize kwa nini sikukaa sana New York City?
Lakini DC for the record wanasema kwamba anayesaidiwa na Diddy, akienda kwa Diddy ukiona anafanikiwa kimuziki na nini ujue labda pengine ndo anaweza kawa amefanyiwa hivyo, lakini kwa wakwetu haijawa hivyo.
Nilimwona
Ngoja nikwambie, sasa ngoja nikuulize. Mimi hapa Mwijaku nakuita wewe. Unaingia kwenye kasri langu. Yaani uingie ndani ya fence pale usiingie chumbani au sebuleni au dining. Inakuingia akilini. Yaani ngoja nikwambie, sina kuuliza swali.
Sasa
Wewe hapo nimekualika katika kasri la bilioni 1.3. Kisota usiku mzito. Unafika na kuwekea movie na kwa kila kitu.
Niko na watu watano.
Ha, watu watano tatizo. Watu watano tatizo. Hata mkiwa sita. Si mmeshaingia kwangu? Nikwambia pandeni juu. Wewe una hela gani ya kukataa kupanda juu? Kwanza utafurahia kupanda kwenye gorofa.
Crown pazuri.
Crown pazuri, onyesheni kule muone. Mambo ya Umi njoo. Umi. Njoo, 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 njoo mara moja.
DC hapo hapo wakati tunazungumzia mambo ya
Njoo.
Kweli Mwijaku na kauli.
Marekani tuna
Njoo Umi. Pita hapa.
unasikia DC, wakati tunazungumzia mambo ya Marekani, Baba Levo pia anatarajia kwenda Marekani. Chochote ambacho unaweza kumuhusia?
Marekani sio kwa hapa.
Ngoja tumsikie.
Huyu anaitwa Umi. Huyu ni miongoni mwa marketing representative department.
Ni mrembo.
Huwezi kuwa kwenye department ya mauzo ukawa wa kawaida.
Ana mchumba.
No, huyu ni msichana yupo hapa kazini, mambo ya uchumba najua mimi ninachojua huyu ni sale representative hapa.
Dada, una mchumba?
Vingine hatutaki kujua nje ya swali lako. Tunaposema Crown hapa ni nyumbani, tunamaanisha hapa ni Kwa wafanyabiashara wote wanataka kuleta biashara zao Crown TV, Crown FM, Crown Digital.
nyumbani.
Basi huyu ndo wa kuwasiliana naye, anaitwa Umi. Namba yake ni 0713 26 0003.
Mpaka namba yako umeikariri.
Umi 2020 Instagram.
Umi 2020 Instagram.
Umi 2020.
Umi 2020. Kazi kwenu, mshinde wenyewe.
Asante Umi.
Na kodi nimewapa.
So tuzungumzie safari ya Baba Levo Marekani.
Of course, yani mimi nachokwambia Marekani sio kwa hapa. Sio ni lazima utoke utengeneze kitu fulani afu unarudi kwenye muziki. Lazima ufanye hivyo ili ukue. Kwa sababu hawezi kuendelea kwenye muziki kwa sababu lazima atengeneze sasa hivi, aupe muda, ampe muda mpenzi wake, kwa sababu kutengeneza mahusiano yake kuwa mazuri. Kwa sababu kesho hujui utaangukia wapi. Kwa lazima atengeneze mahusiano. Mimi I'm so proud of him. Amefanya maamuzi mazuri ambayo yanatija.
Okay. Kuna clip ya mtu inasambaa mtandaoni inasema kwamba tunaona Rayvanny na Harmonize lebo zao kama hazifanyi vizuri kwa sababu walihisi Diamond anafaidika nao, ndio maana wakaanzisha lebo. Lakini WCB wanafanya vizuri kwa sababu bosi alikuwa na ndoto ya kumiliki lebo. Kuna ukweli kwenye hilo kwako?
Ni nonsense. No research, no right to speak. Moja kati ya lebo ambayo inafanya vizuri ni Konde Gang. Ili kujiona unafanya vizuri, watoe wasanii waje wafanye hivyo hivyo. Wewe ukiendelea kuang'ang'ania wasanii tutajuaje ukubwa wao? Tutajuaje? Angalia Angela huyu hapa anafanya. She's doing very nice. Katoka kwa Konde. Anapata mashow, ana maokoto yake anayapata. Maana yake moja kati ya kigezo kuwa mzazi wako amekulea vizuri akuache. You get my point?
Yeah.
Kwa hiyo ukiniambia Konde Gang haifanyi vizuri, nitaona tu na wewe umetumwa. Konde Gang ni lebo ambayo iko pale inafanya vizuri. Lakini mbali hapo Rayvanny he's doing very nice. Mmoja kati ya wasanii ambao wana hit song kubwa kwenye all digital platform na mauzo makubwa ni Rayvanny. Nani anayemshinda Rayvanny kwa mauzo?
Sio Rayvanny yeye, lebo yake Next Level Music.
Ndo nakuja ndo nakuja kukwambia Rayvanny anafanya vizuri. Huwezi kufanya vizuri kama lebo yako ikafanya vibaya hata siku moja. Ukifanya vizuri lazima lebo yako ifanye vizuri. Mmoja kati ya uwekezaji mkubwa Rayvanny aliofanya kikubwa ni uwekezaji wa studio yake. Umeenda kwenye studio yake, umepata bahati ya kwenda? Umeona uwekezaji ule?
Kubwa.
Sema ukiniambia Rayvanny anakwama sehemu gani, nitakwambia.
Ni wapi anakwama?
Kwama ni kukumbatia kila msanii. Lazima awape space. Be you. Na sio kukumbatia kwa sababu Mungu ameumba na roho hiyo. Sometimes unatakiwa kuna roho fulani uiache. Umeona kama Harmonize, he's big kwa sababu aliamua kujipa space. Rayvanny anahitajika ajipe space kwa ukubwa wake aliokuwa nao.
Okay.
Mimi nimekwenda Marekani. Ukiuliza katika top 3 top 4 wasanii wanatoka hapa. Nimeuliza wasanii kuhusu East Africa. Tume katika watano sisi tuna wasanii wanne. Katajwa Konde, katajwa King Mfalme, katajwa Rayvanny, akaja kutajwa yule mbunge wa Kenya anaitwa nani?
Jaguar.
Jaguar. East Africa. Sisi tumeingiza watatu. East Africa tuna wasanii wanne wanajulikana, which is very good. Unasemaje msanii afanye vizuri? He's good Rayvanny. Changamoto yake moja tu. Na changamoto nyingine kwenye maokoto anachelewa.
Anachoka.
Yaani kutoa, ukimpigia simu unakuta anazungusha sana. No, ni kawaida, ameamua kuwa mbahili. Na sasa kasoma economics.
Ulikuwa unampigia simu anashindwa kuokotesha.
Yani anaambia bwana namtuma yule kijana yake, anamtuma dereva yake ana delay sana. Labda unaweza kumuomba 500,000, ana labda saa 7 ukaipata saa 12.
Ila anatoa.
Yes, kwa tabu hutaki kupigiwa sana.
Shilingi ngapi? 50,000 au shilingi ngapi?
Ah, mimi sijamuomba Rayvanny amuombe 50,000. Unajua mimi namuomba kwambia milioni.
DC, labda una lipi la
DC, sorry, sorry. DC, unazungumzaje kuhusiana na clip iliyotrend kwenye mitandao ya Zuchu ambayo pia ilionekana kama amegrafika kuhusiana na kati yake na mashabiki zake?
Yes, na pitia kurasa yangu nili post pia, we are not doing very nice. To be honest, hatufanyi kitu kizuri. Tufanye tuletane ushindani kwenye mitandao, tushindane kwenye mitandao, lakini tusiaibishane on stage. Pale ule ugali wake ndio uko pale. Kwa sababu pale wewe ukifly, ukimpa vibe, akipata content akiposti, anapata hela, na sisi wengine huku tunapitia yeye tunapata maokoto. Lakini ukimvunja moyo kama vile ukimrushia makopo, disrespectful. Watu ambao wamenidisappoint sana. Na nina plan kuongea na mbunge, madam wetu Tulia Ackson ambaye ni speaker wa bunge lakini ni mbunge wa pale Mbeya mjini.
Tulia.
Tufanye namna wanasema tuirudie hilo show. Ila waonyeshe love na mahaba.
Irudie kupitia Wasafi Festival, si ndio?
It doesn't matter hata Zuchu mwenyewe akienda pale, kwa sababu tu Tupeane mabul, tuzomeane kwenye digital platform Instagram huku tuna mbul, tunamzomea, tunachangamsha kwenye mtandao. Lakini ifika hatua mpaka unachukua kitu unamrushia binadamu mwenzio, ile ni hatua mbaya sana.
Unahisi mashabiki walifanya hivyo kwa sababu gani?
Sikupendwa mimi. It doesn't matter. Wao wameuziwa, wao hawajauziwa, lakini hawakupaswa kufanya hivyo. Si mangapi tunayafanya.